Mheshimiwa Zuwena Bushiri.
Na mimi kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa bungeni, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali hiki kwa siku hii ya leo, na niwashukuru wapiga kura wangu wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kunichagua kuingia katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niko katika ukurasa namba 34 ya hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyotoa tarehe 13 Novemba 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niipongeze serikali kwa kutekeleza miradi mikubwa ya maji 1423. Hii ni katika sera ya kumtua mwanamke ndoo ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkoa wa Kilimanjaro tunazo wilaya ambazo zina matatizo ya maji, na wilaya hizo ni wilaya ya Mwanga, wilaya ya Same pamoja na wilaya ya Rombo. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya hizi mbili zimetolewa majibu na waziri wa maji asubuhi, na bahati nzuri mbunge wa jimbo la Same aliongozana pamoja na waziri wa maji kwenda kuongea zaidi kuhusu mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee kuhusu mradi wa maji wa Ziwa Chala ambao ni mradi mkubwa ambao uko katika mipango ya kutekeleza katika wilaya ya Rombo. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Rombo ina changamoto kubwa sana ya maji. Mwanamke anaweza akatoka asubuhi nyumbani kwake akatumia masaa 6 kwenda kutafuta ndoo moja ya maji. Katika kutatua swala hili la maji, kuna mradi mkubwa ambao unatekelezwa katika wilaya ya Rombo, mradi wa maji ya Ziwa Chala. Lakini mradi huu hauna fedha za kutosha. Niombe serikali ili wasaidie akina mama hawa, akina mama ambao wameifanya kazi kubwa sana katika uchaguzi huu kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaongoza wilaya ile ya Rombo. Tuiombe serikali ifanye haraka ili mradi huu ukamilike, ili tuwatue akina mama ndoo ya maji katika wilaya ya Rombo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ninachangia katika ukurasa namba 19 katika sekta ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya manispaa ya Moshi mjini ina viwanda vingi ambavyo vimefungwa. Amejaribu kuchangia mbunge wa jimbo, lakini na mimi kama mkazi wa manispaa ile na kama mwanamke ambaye ninaiangalia serikali ya chama changu kwamba inao uwezo wa kufufua viwanda vile. Mheshimiwa Spika, viwanda vile vimefungwa kwa muda mrefu na ni viwanda vingi ambavyo vimekosesha ajira kwa vijana, akina mama na wananchi wa Moshi kwa ujumla. Tuiombe serikali sasa ili wasaidie Moshi, manispaa ya Moshi, angalau ajira ziweze kupatikana, viwanda hivyo viweze kufunguliwa. Mheshimiwa Spika, nirudi katika Wizara ya Afya. Kwanza niipongeze serikali kwa kujenga vituo vya afya pamoja na hospitali za wilaya. Lakini wilaya zetu hizo zinakuwa bado hazina dawa za kutosha. Tuiombe serikali na Wizara ya Afya ijaribu kufuatilia na kupeleka dawa katika hospitali zetu za wilaya na vituo vya afya. Nyongeza hilo, Naibu Spika, kuna changamoto katika Wizara ya Afya. Kuna huduma ya mama ya mtoto. Huduma hii katika maeneo machache ya vijijini, watumishi wetu wamekuwa si waadilifu, kwa kuwa tunavyotambua kwamba huduma hii ya mama na mtoto chini ya miaka 5 inatolewa bure.
Lakini baadhi ya watumishi wetu wanakuwa wakiwatoza akina mama hata wanapopeleka watoto wao kliniki na hata wanapoenda katika masuala ya kupima uzito. Tunaiomba Wizara ya Afya ifuatilie ili iweze kubaini watu hao, watendaji hao ambao wanaichonganisha serikali yao na wananchi, kwa kuwa serikali inatambua kwamba huduma hii inatolewa bure, wananchi wanakuwa wanajenga chuki na serikali yao. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba na mimi niunge mkono hoja katika hotuba ya Rais. Asante sana.
Asante sana.